Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun amejiuzulu baada ya machafuko yaliyosababishwa na Rais Yoon Suk Yeol kuweka sheria fupi ya kijeshi. Mapema hii leo, ofisi ya Yoon ilisema rais amekubali kujiuzulu kwa waziri wa ulinzi wa kitaifa na kuidhinisha kufutwa kwake, huku akimteua balozi wa Korea Kusini nchini Saudi Arabia Choi Eun-yak ambaye ni jenerali mwenye nyota 4 aliyestaafu kuwa mgombea mpya wa nafasi hiyo ya uwaziri. Makamu waziri wa ulinzi Kim Seon-ho atakuwa kaimu waziri hadi Choi atakapochukua wadhifa huo baada ya kikao cha bunge kufanyika. Kulingana na wizara ya ulinzi, Kim aliomba radhi kwa kusababisha usumbufu na wasiwasi kwa umma, huku akieleza kwamba wanajeshi wote waliofanya kazi zinazohusiana na sheria ya kijeshi walikuwa wakifuata maagizo yake na jukumu lote liko mikononi mwake. Ofisi ya Yoon haikutoa maoni yoyote zaidi ya kutoka kwake. Hajaonekana hadharani tangu alipotangaza katika hotuba ya televisheni kwamba serikali yake itaondoa tamko la sheria ya kijeshi. Awali vyama vya upinzani viliwasilisha ombi tofauti la kumshtaki Kim vikidai alipendekeza Yoon aweke sheria hiyo ya kijeshi. Haya yanajiri baada ya Yoon kutangaza sheria ya kijeshi lakini akalazimika kuiondoa saa chache baadaye baada ya wabunge kupiga kura kwa kauli moja kuzuia amri hiyo, huku kukiwa na maandamano ya nchi nzima. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic na vyama vingine vidogo vya upinzani viliwasilisha pendekezo la pamoja la kumshtaki Rais Yoon siku ya Jumatano kutokana na tamko lake la sheria ya kijeshi usiku uliopita. Sheria ya kijeshi ilidumu kwa takriban saa 6 huku bunge la kitaifa lilipopiga kura haraka kumpindua rais na kulazimisha baraza lake la mawaziri kuiondoa kabla ya mapambazuko ya Jumatano. Hoja ya kumshtaki Yoon iliwasilishwa mapema bungeni, ikimaanisha kuwa inaweza kupigiwa kura kati ya siku ya Ijumaa na Jumapili. Hoja ya kumshtaki Yoon ina mtuhumu kwa kujaribu kujipindua kwa kuhamasisha jeshi. Pia inasema tamko la Yoon ilishindwa kukidhi mahitaji ya kikatiba, kwamba hatua kama hizo zinapaswa kuzingatiwa tu katika hali mbaya ya mgogoro. Wakati wa kikao cha bunge siku ya Alhamis, naibu waziri wa ulinzi na kaimu mkuu wa ulinzi Kim Seon-ho alisema hakuwa na taarifa kuhusu uamuzi wa Yoon wa kuweka sheria ya kijeshi hadi tangazo hilo liliporipotiwa na vyombo vya habari. Matarajio ya kushtakiwa kwa Yoon hayako wazi, kwani chama cha Yoon People Power Party kiliamua Alhamis kupinga kupitishwa kwa hoja hiyo, huku kiongozi mkuu wa chama hicho Chung Yang-ho aliwaambia waandishi wa habari kwamba chama chake kitafanya mkutano mwingine ili kubaini jinsi ya kupinga kupitishwa kwa hoja hiyo. Waangalizi wanasema wanachama wa PPP wanaweza tu kugomea kupiga kura au kupiga kura dhidi ya hoja hiyo. Tamko la sheria ya kijeshi la Yoon, la kwanza la aina yake katika kipindi cha zaidi ya miaka 40, lilirejelea serikali za zamani za Korea Kusini zilizoungwa mkono na jeshi, wakati mamlaka mara kwa mara ilitangaza sheria ya kijeshi na amri zingine ambazo ziliwaruhusu kuweka askari, vifaru na magari ya kivita barabarani, maeneo ya umma kama vile shule, ili kuzuia maandamano dhidi ya serikali.